Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Viongozi wa wilaya ya Songwe wameandaa kongamano la kuwakutanisha wakulima wa zao la ufuta kwa lengo la kuhamasisha kilimo cha zao hilo katika wilaya ya Songwe. Timu ya Kayuni Online TV tumezungumza na mbunge wa jimbo la Songwe Mheshimiwa Philip Mulugo. Amesema lengo la kongamano hilo ni kuhamasisha kilimo cha zao hilo na umuhimu wa kuuza kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Kongamano hilo linatarajiwa kufanyika kuanzia Novemba 10 hadi 11 mwaka huu katika kata ya Magamba, likisindikizwa na bonanza la mechi ya mashabiki wa timu ya Simba na Yanga, ambapo mgeni wa heshima katika kongamano hilo anatarajiwa kuwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein.
Naitwa Mwalimu Philip Augustino Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe, mkoa wa Songwe. Tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka huu, Jumamosi itakayofuata baada ya hii, wilaya ya Songwe kwa kushirikiana na viongozi wote wa wilaya, mkuu wa wilaya Bwana Solomon Itunda, mwenyekiti wa halmashauri Bwana Abraham Sambila na mkurugenzi wetu wa halmashauri na madiwani wote, lakini na vyama vya msingi vya AMCOS na ushirika, tumeandaa kongamano kubwa la wakulima wa zao la ufuta. Sisi Songwe tumeamua, tumedhamiria kwamba zao la ufuta ndio zao la biashara. Sasa tumepata elimu, waheshimiwa madiwani na mimi tumesafiri, tumepata elimu huko Ruangwa, Lindi na Mtumbo. Tumerudi kwa kasi mpya. Kwa mwaka jana tumeadhimia kwamba lazima sasa zao hili tulipeleke kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, na mwaka huu tumefanikiwa sana. Halmashauri yetu tumepata karibuni bilioni 27 kwa wananchi wote, lakini vile vile na halmashauri imepata zaidi ya bilioni 1 ya ushuru. Kwa hiyo tunaamini zao hili litaenda kumkomboa mwana Songwe. Sasa kwa furaha tulionayo, na mimi kama mwananchi wa mwakilishi, baada ya kufurahia sana kupata zao hili la biashara, kwa sababu miaka yote tulikuwa tuna zao la biashara, ukiacha pamba ambayo bado paka leo kuna mdudu, serikali inafanya utafiti bado yule mdudu yupo. Kwa tumeamua kwa pamoja tuwe na kauli mbiu kwamba tunafanya kongamano la vyama vya ushirika, vyama vya msingi vyote, wale ambao tuliuza ufuta kwa mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini na wakulima wote ambao tunahamasisha watu wajiunge kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini wajiunge kwenye ushirika na wananchi wengine wote. Tarehe 11 mwezi wa 11 2023 itakuwa siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi. Tumechagua kata ya Magamba ndio tutafanyia kongamano hilo la kiwilaya, kata zote. Siku hiyo tushiriki wale wote, wakulima wote, vijana, kina mama, wazee na kina baba, tushiriki kongamano hilo. Kongamano hilo ni kubwa na tumeshaandaa sare maalum kwa ajili ya kongamano hilo. Watu waanze kununua hizo sare, wamuone Mheshimiwa Wangala, diwani wa Totowe, ndio mwenyekiti msaidizi wa kwangu. Mimi ndio mwenyekiti wa kongamano, Mheshimiwa diwani Wangala makamu mwenyekiti wa halmashauri ndio msaidizi wangu, na vikao vinaendelea. Kwa hiyo kutakuwa na jambo, ni jambo kubwa. Lakini kwa kujua umuhimu wa zao la ufuta na kwa namna ambavyo imemfaidisha mwananchi wa Songwe, mimi kama mbunge mwakilishi wao nimemwalika Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe. Nimemwandikia barua juzi na jana amenijibu kwamba amekubali kuja wilaya ya Songwe tarehe hiyo. Ndiye atakuwa mgeni rasmi wa kuja kuhutubia kongamano hilo. Tunataka siku hiyo vile vile tutakuwa na wataalamu wa masuala ya watu wa AMCOS Soleku ili waje pale kwa ajili ya kuelezea kulima namna gani sasa waanze kuandaa mashamba, namna gani watapata ruzuku na mikopo benki, lakini na pamoja na mbegu bure. Mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Songwe ameamua kutoa mbegu bure kwa watakao kuwa wanalima zao hilo. Lakini vile vile tutawazawadia na wale viongozi wa AMCOS waliofanya vizuri kwenye mauzo ya kupata hizo bilioni 27 ambazo zimetapakaa kule Songwe. Sisi kule Songwe tuna madini ya dhahabu, tuna ziwa Rukwa, tuna misitu, lakini vile vile tuna kilimo, tuna mifugo. Lakini tumeona kitu ambacho kinaweza kumkomboa mkulima wa kawaida ni ufuta. Kwa hiyo wananchi wangu wanafurahia sana. Kwa hiyo nataka kuwakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Songwe kwenye kongamano kubwa la kihistoria ambalo litafanyika pale Magamba kuanzia asubuhi. Lakini kongamano hilo litatanguliwa vile vile na mechi kubwa, bonanza kabambe la mpira wa mashabiki wa Simba na Yanga kiwilaya. Kwa hiyo nawaalika vijana wote waanze maandalizi. Tarehe 10 mwezi wa 11 itakuwa siku ya Ijumaa. Tutakuwa na mashindano hayo, bonanza kubwa kuanzia asubuhi pale Magamba. Tutafanyia Magamba hapo hapo na tutafanya mkesha wa kuamkia kwenye kongamano kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Waziri jambo hilo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wajiandae wa wilaya ya Songwe, na mimi kama mbunge nitatoa zawadi kwa mshindi. Mimi ni mshabiki wa Yanga, Hakuna asiyejua, lakini waniko fair sana napofanya mashindano ya Simba na Yanga. Hata kwenye Mulugo Sensa Cup mwaka juzi, mwaka jana nilifanya hilo jambo na tulifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kwa kila kata. Kwa hiyo jambo hili nalifanya kwa umakini mkubwa sana. Jezi zimeshaandaliwa za Simba na Yanga, mipira ipo, wavu zipo, magoli, yani kila kitu kimeandaliwa vizuri. Marefa ameshaandaliwa na zawadi zao. Kwa hiyo naomba vijana wote wa Simba na Yanga wajiandae katika hilo. Kwa baada ya kusema hayo, niseme tena nawaalika, jambo hili limeandaliwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, soreku, madiwani wote, wenye vitu vya vijiji wa maeneo yote, na hasa hasa tumtegemee sana Mheshimiwa Makelele, diwani wa kata ya Magamba, kwa ajili ya mapokezi ya viongozi na itifaki yote inazingatiwa. Karibuni sana, watu watakula, watu watakunywa. Jambo hili ni kubwa kwa historia ya wilaya ya Songwe.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.